Ukiangalia jeshi la ukoloni lilivyokuwa linajiendesha na mambo yake yote, ilikuwa kihalisia ni inhuman, kwamba ilikuwa ni against human rights and human morals, kwamba ilikuwa haijali utu wala haijali haki za binadamu wala maadili ya binadamu. Kwa hasa ilikuwa ni selective, pia ilikuwa inabagua watu kwa namna moja au nyingine, kwamba watu wenye rangi nyeupe ndio walikuwa wana favor ukilinganisha na watu ambao ni weusi au wenye indigenous. Then tukaenda baada ya kuchukua uhuru, hawa viongozi ambao tunao, kwamba kwa mwanzoni tunasema kwamba tulikuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa ambao muda wa ukoloni, lakini baada ya kuchukua uhuru Nyerere akarudisha chama kimoja, ambapo tukaenda mpaka 1977 ambapo tukaja tuka change kwamba akaja akaformulate sasa hii Chama cha Mapinduzi ambacho ni CCM, lakini alivyokiformulate from TANU and ASP akawa ana milengo ambayo yeye ameikusudia kutokana na asili au matamanio ambayo alikuwa anataka at least nchi yetu iende kwenye uelekeo ambao anautaka. Sasa na hapo kipindi hicho tulikuwa tupo chini ya chama kimoja, na yeye alisema kwamba alikuwa anaamini ametengeneza chama cha ukombozi, chama ambacho kitaendelea kubeba ile aspect ya ukombozi for the long as it can, kwamba yani hakutegemea kwamba itaishia tu kwa muda mfupi sana, kwamba ile dhamiri ya kuwa chama cha ukombozi kitaendelea kusustain vile kwa muda mrefu na itakuwa msaada kwa taifa na itakuwa ndio backup nzuri kuweza kupambania shughuli nyingi za kimaendeleo na kiuchumi na kujenga ustawi wa jamii yenye kujali utu na misingi ile ya haki za binadamu na kila kitu. Sasa from there tukaona baadaye hiyo Chama cha Mapinduzi chenyewe ikaanza kutransform kutoka kwenye ile asili yake na kwenda kwenye mfumo mwingine, ambapo sasa tukaona kwamba watu wanaanza kujijengea misingi tofauti. Watu ambao walikuwa ndani ya chama wakaanza kukengeuka, wakatoka kwenye misingi ile ambayo walikuwa nayo mwanzoni ya kuamini katika, kwa mfano kuna falsafa ambao walikuwa wamesuggest kipindi kile, ujamaa na kujitegemea, ndio ambao ilikuwa ina govern, lakini pia ikawa na mifumo ya kwamba tunasema chini chini tu ya sasa hiyo ujamaa na kujitegemea ilikuwa kwamba inataka equal share of each and everything in a nation, kwamba keki iliyo na watu wote katika taifa. Sasa wakatokea watu ndani yake, ndani ya hiyo hiyo CCM, wakaona mfumo ule hautakiwi, na watu hao ndo wakajenga mfumo wa ukiritimba wa kuanza kupola mali, na baada ya kuanza kupola mali then wakaja kwenye mfumo pia wa kuanza kujilimbikizia madaraka na kujitengenezea nafasi ambazo au kujitengenezea mazingira ambayo yatakuwa yanawasecure wao na kugarantii wao kwamba kugarantii usalama juu yao wao. Na kupitia hiyo sasa ina uko mbele ikaonekana sasa hiyo kitu imekuja imekuwa ni hali ni ngumu sana ndani ya mfumo wenyewe wa Chama cha Mapinduzi. Hata muasisi wa chama mwenyewe naye ulimshinda, ndipo akafikiria sasa inabidi tutengeneze mfumo wa vyama vingi ambao utakuja kuwa backup kwa mifumo hii mizuri, yani kwa mifumo mizuri, au ikiwezekana pengine kwamba iwe backup ya Chama cha Mapinduzi au kusaidia Chama cha Mapinduzi kuweza kutransform na kuja katika misingi iliyo bora ya kwenda katika misingi bora ya kutengeneza taifa ambalo lina haki, usawa, utu na maendeleo. Sasa ndio akaja na hiyo idea ya kusuggest kuweka kwa multi party system. Kwenye kushift kwenda kwenye multi party system, sasa Chama cha Mapinduzi kile bado hakijakubaliana na mazingira ya kwamba tumeingia katika mfumo wa vyama vingi, wao bado wapo kwenye mfumo wa chama kimoja. Ndio maana mpaka leo hii ukiangalia wanavyovifanya wao bado wamejikita katika misingi ile ya zamani ya mfumo wa chama kimoja, na hawaamini au hawapendi kuona mfumo wa vyama vingi ukiendelea kufanya kazi katika taifa hili. Na sio tu hapa kwamba ile hali ya ukiritimba wa kimamlaka na mali za umma zimechukuliwa kupitia watu hao, kwamba haukuishia kule, watu wakaendelea kujilimbikizia mali na kuendelea kupola mali kwa njia mbalimbali haramu. Na sasa baada ya kufanya huo uharamu wote, wakatafuta security bar ambayo itakuwa inatumika kuweza kuwalinda wao. Sasa ndipo ambapo wakaanza kutengeneza mapandikizi ndani ya mifumo mbalimbali au zake mbalimbali pamoja na vikosi kama hivyo mfumo wa usalama, ambapo kwa mfano kwenye mfumo wa usalama wa taifa kuna mapandikizi yao wameyaweka. Kwenye mfumo wa polisi kuna mapandikizi kwenye kila sehemu, ukienda jeshi JWTZ kuna mapandikizi karibu kwenye kila aspect kuna mapandikizi ambayo yamewekwa. Kwa hiyo yamewekwa kimfumo, lakini walioweka kimfumo huo ni wale ambao tayari walishatokea kuwa na hali ya uhalifu au wakilitimba au walafi au wamehujumu taifa hili. Sasa wameshahujumu, hawataki wabainike kama wao ni sehemu ya kutufikisha hapa tulipo, kwamba wao ndio wanalihujumu hili taifa. Sasa wakatengeneza mapandikizi ndani ya polisi ili itumike kama security kwao, kuweza kusecure usalama wao, kuweza kusecure power yao, kuweza kusecure kuwa na assurance ya kesho yao, kwamba there is no way hawezi kujihakikishia au hawezi kuambia kwamba wao wapo tayari kutoka kwenye madaraka, kwa maana wanajua walivyovifanya, the way wametukosea, the way wametuumiza, the way wametufanyia kila kitu kibaya. Sasa hawako tayari kutoka kwenye madaraka, ndio maana wametransform jeshi la polisi na kuwa sehemu ya chama chao. Sasa hivi huwezi kutenganisha kati ya jeshi la polisi na Chama cha Mapinduzi. Why nasema hivyo? Kwamba kwenye engo yoyote ambayo chama hiki kitaweza kutoa kauli yoyote ile ambayo itatocha jamii kwa namna moja au nyingine, hutaweza kuona reaction yoyote kutokana na jeshi hili la polisi. Lakini ikitokea mtu yeyote ambaye yupo nje ya mfumo huo akatoa kauli yoyote ile, hata kama ni constructive, itaonekana kwamba ni destructive na itaonekana kwamba ni violent. Sasa ndo kama tunavyoona hivi sasa. Kwa hiyo tumeona kwamba wao wamekuwa ni chombo cha kuweza kutafsiri sheria, chombo cha kuweza kuenforce sheria na vitu kama hivyo. Sasa kwa hali kama hiyo tumejengewa mazingira mazito na magumu sana, lakini pia tunakuja shida nyingine imetokana na mamlaka makubwa ambayo ameweza kupewa rais, ambayo mamlaka ile akaenda ikashushwa mpaka kwa baraza la mawaziri, ikashushwa zaidi mwaka jana hadi kwa TIS. Sasa kupitia hiyo ishu yote au hiyo mamlaka ambayo imeangushwa kwa rais, yeye na subordinates wake wale wote, kwamba hawawezi kuguswa kwa namna yoyote ile na mfumo, na ndio maana ikitokea jambo lote limefanywa na polisi, wameumiza watu, wamefanya chochote, kenda kuuliza kwamba tumepewa maagizo kutoka juu. Je, huko juu wapo kina nani? Maana yake kwamba tafsiri yake katika taifa letu tuna watu ambao hawaguswi kwa namna yoyote ile. Sasa huyo ni rais na subordinates wake na TIS na pamoja na baraza la mawaziri. Hao watu hawawezi kuguswa kwa namna yoyote ile. Sasa hiyo imetufikisha hapa tulipofika. Ndio maana tunaona leo hawa polisi wamekuwa na jeuri, wamekuwa na kiburi, kwa maana hawaamini kwamba kuna namna yoyote ambao wanaweza kuguswa kama sio mkuu ambao amewaweka. Na kuna kipindi nilikuwa naongea nikasemaje kwamba kama muda wa uchaguzi wagombea wetu au watu ambao wanatia nia au pengine mfumo wa CCM inatumia nguvu ya polisi kujihakikisha kama madarakani, je, akishashinda uchaguzi huo ataweza kuzuia ule uovu ambao unafanywa na jeshi la polisi? Jibu linakuja linasema kwamba hapana, kwamba kama yeye aliingizwa kwa njia haramu, hata akishaingia akiona uharamu wowote unaendelea, hawawezi wakaukosoa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo watabaki kwamba inabidi ufunike kombe mwanaharamu apite, kwa sababu mimi nilikubeba juzi kwamba nikune mgongoni na mimi nitakukuna mgongoni wewe ukiwashwa. Ndicho ambacho wanakifanya mpaka hivi sasa. Kwa hiyo there is no way ambapo tutegemee polisi hao au serikali hii itatoa tamko dhidi ya polisi ambao walisaidiana muda wa uchaguzi. Na ukitaka kuamini hilo, tusubiri mwaka huu kwenye uchaguzi tena, tutayaona tena yale yale unavyokuta kuja kuona wanavyokuwa na umoja wao na wanafanya kazi kwa pamoja kama watu wa karibu na watu ambao wana ushirikiano mkubwa sana. Sasa kilichobaki hapa, njia pekee ya kuweza kukomboa na kuweza kuondoa hii hali, mimi ninachoamini ni nguvu ya umma tu, hakuna kingine, kwamba lazima umma kwa pamoja tusimame, tubaki kwenye misingi ya utaifa, tusimamie taifa letu, tuache haya mambo ya kugawanywa, sijui kwa hizo itikadi mbalimbali, sijui dini, vyama, hizo zinatumika kama propaganda kuna muda ili kuweza kutuangusha au kuturudisha nyuma. Ndio Kwamba sisemi kwamba vyama vyote kwamba havitoshelezi yale matakwa, lakini kuna muda ili tuweze kupata taifa letu ni lazima tusimame out of political parties. We need to stand as a citizen of Tanzania. So by doing so, I'm sure that we're going to achieve for the goals that we want to achieve. Bila hivyo, tukiendelea kusimama kugawanywa hivi kwa mifumo, pengine dini zetu zinatuhubiria amani. Sasa mimi siamini kwamba kuna kuhubiria na amani kama hakuna kuhubiria haki. Cha kwanza tumizane, tutende haki, then amani inakuja automatically, kwamba mtu ana be satisfied with what he or she has been doing. Sasa kama mimi nitendea haki, usitegemee kwamba mimi nitakuchukulia kwamba nitateza amani juu ya mtu huyo ambaye hajanitendea haki. Automatically kwamba nitakuwa na kinyongo, nitakuwa na sumu ndani ambayo hiyo sio amani, ila na mimi namvizia nimpate sehemu na mimi nimwajibishe vile ambavyo nitaweza. Kwa hiyo ni lazima sisi kama Watanzania kwa umoja wetu tuweze kuungana nje ya hizo itikadi za kidini, kwa sababu itikadi za kidini, itikadi za kisiasa, kwa sababu yani hatupaswi tukae tunashangilia siasa kama vile mpira, maana siasa inafika kuharibu kwenye meza yako, kwamba huko utaachiu, huko utashangilia tumeshinda kama Chama cha Mapinduzi tumeshinda uchaguzi, lakini mwisho wa siku kumbuka kwenye athari za CCM hazichagui mtu wa kumgusa. Leo hii tukiongelea kodi, ongezeko la kodi au utitiri wa kodi, haumchagui mtu wa kumgusa, uwe Chadema, uwe CUF, uwe TLP, utalia vile vile. Tukiongelea nauli zimepanda, hazichagui mtu wa kumgusa, wote zinatutesa. Tukiongelea unsatisfied katika provision of social services, for example water supply, electricity and so on, halichagui mtu wa kumgusa. Ukienda kwenye afya, madudu yaliyopo au ile toto afya kadi haijabakizwa kwa watu wenye kadi ya CCM, ila imetolewa kwa watu wote. Kwa hiyo watu wote sisi tunakuwa tunaumia sawa. Hao kwa mfano tukienda watumishi, hawa ndio ambao tunasema kwamba kuna polisi, kuna walimu, na ndio watu ambao tunasema ni mambo ya uchaguzi. Leo hii ndio ambao tunaona kwamba wanatukwamisha katika harakati zetu za kupata nchi ambayo tunaitaka, lakini ndio watu ambao ukiangalia kimsingi wana maisha ya hali duni sana, na hata ukicheki baada ya kustaafu kwao wanakuwa na hali mbaya zaidi ya hiyo tunaona wakiwa kazini, lakini wanasahau kwamba wapo kwenye hizi nafasi kwamba zina muda zinapita, then watakuja kuishi katika hali ya nje ya hiyo mifumo yao ya kikazi. Cha kwanza tumtambue adui yetu. Adui yetu wa kwanza ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inabidi na mfumo wake wote tuutoe ukae pembeni. Then nani sasa wa kupambana na huyo adui? Ni Mtanzania yeyote ambaye anataka maendeleo ya kweli na kuweza kula, tugawane angalau hata 10 kwa 1 kwenye hii keki ya taifa. Sasa bila kufanya hivyo hatutaweza kufanya chochote. Kwa hiyo tuwe na umoja, tuungane kwa pamoja, tutumie njia za umoja wetu. Kama ni maandamano, tufanye maandamano ya pengine nchi nzima, tuweze kutafuta katiba ambayo itapoka madaraka haya ambayo rais amepewa, ambayo hayana mpaka, na tumcholee mistari. Itapoka madaraka haya ambayo leo tunasema hao polisi hawezi kushtakiwa, kwani kwamba utashtaki, lakini mfumo utakuja watalindana, kwa sababu wapo wote ni subordinates wa mfumo mmoja. Sasa tutafute katiba mpya, naamini ndio itakuwa suluhisho ya haya mambo yote. Nashukuru sana dada Maria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.